William Ruto, allow me update the country, waelewe ukweli, mbona mnasumbuana na Uhuru Kenyatta. Na Wakenya, you share this clip ifike kwa watu wengi ndio waweze kupata ujumbe ama information. Ruto, Uhuru alileta mambo ya Standard Gauge Railway. Uhuru alileta Linda Mama. Uhuru alijenga 10,000 kilometers roads countrywide. Hiyo ni ukweli wa maneno. Uhuru Kenyatta connected about 60,000 families with electricity. Uhuru Kenyatta alileta kazi mtaani kwa vijana. Uhuru Kenyatta created a conducive environment for businesses. Hatukuona investors wakitoroka nchi venye wametoroka kwa serikali yako. Wakenya mjue, mbona Sudi, mbona Cheruiyot Aaron na wengine wanatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka niwaambie hapa ndio muweze kujua. Ruto ameshindwa kufanya kazi. Ruto amekuwa confused tangu Gen Z walimwandamania wakampeleka kwa msitu, mpaka leo hii Ruto ako kwa msitu. Sasa mjua hapa mbele tukielekea uchaguzi kutaanza kuwa na comparison kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nani alifanya kazi? Venye mnaona Mzee Kibaki huwa anakuwa compared na wengine. So wameona sababu Uhuru Kenyatta atatambulika kuwa alifanya kazi, wamekuja na, unajua hakuna mtu anajuanga kutengeneza narrative za uongo kama hii serikali. So watakuja na narratives kama zile zenye mlikuwa mnasikia dynasties versus hustlers. It was a narrative to mislead the country so that we make such a dangerous choices venye tulifanya. So wamekuja na hiyo narrative ya kwanza kudent, kuchafulia Uhuru Kenyatta jina, ndio tusiende, ndio ikuje kusemekana ni Uhuru Kenyatta alisabotage government ya William Ruto, waitumie for political gains. Msiingizwe kwa hiyo narrative ya uongo, msiingizwe kwa hiyo narrative ya porojo, ya propaganda na vipindi. Nimekuja hapa kuhakikishia kuwa kila mtu aliona kazi Uhuru alifanya. Hata wakiamuka kuchafua jina ya Uhuru Kenyatta sababu wameshindwa kufanya kazi, sisi tunawaona. Tunawaona 18. That's why nimekuja kutengeneza hii clip, Wakenya wengi wawe na hii habari. Uhuru anapendwa na Wakenya wengi saa hii because Uhuru is vindicated. Alikataa, aliambia Wakenya wasitrust William Ruto, mkaichukulia kimzaha. Akaambia Wakenya fanya kazi, watu mkaichukulia kimzaha. Akawaambia hapa mahali tunaelekea ni kubaya, watu watachaguliwa wezi kwa systems, watu wakakataa. Sababu ile reality imekuja kupass kwa Uhuru ulituambia, Uhuru ulituona, na Ruto ameona kwa umbali. Uhuru akija kushika microphone hivi aseme msifanye makosa yenye niliwaambia, Ruto ataona kivumbi. Vile vile itakuwa na big impact. Uhuru akija kuongea msifanye makosa niliwawarn 2022. So Ruto amekuja haraka, amekuja hapa kuchafulia Uhuru jina mapema using his dogs. Venye unaona wanamchafulia jina hapa nje. Hatutakubali. Wakenya sukuma, share this thing ifike kwa kila Mkenya because information is power. So mkipata hao wakina Cheruiyot, hao vijana, those boys wakizunguka hapa, akina Cherargei, akina Sudi, wakianza kutangaza stories za Uhuru, za porojo na nini na nini, don't buy such fake narratives za propaganda na porojo. Nimewaambia kama Mkenya. Vile vile nitakuja na next episode. Wait for it. William Ruto, hawa wangwana wako, huyu anaitwa Cherargei, Sudi, Aaron Cheruiyot, what is their problem? Wewe ndio umewatuma ama ni akili zao wanatumia hapa zenye haziwezi songesha Kenya mbele? Sasa acha nikuulize William, na wewe ukae very honest in this conversation. How can a whole senator, actually two senators na one member of parliament, eti wapeleke motion parliament ya kutoa package za the retired president Uhuru Kenyatta for freedom of speech? So you punish Uhuru Kenyatta because of his expression, for giving his opinion, making matters worse.
The people raising this alarm, they come from one community, your community. Cherargei comes from your community. Aaron Cheruiyot from your community. Sudi from your community. Are they targeting Uhuru Kenyatta simply is from Mount Kenya? And again, who pays these taxes? Is it not citizens? Si ni Wakenya hulipa ushuru? It is anchored in the constitution kuwa Uhuru served the country. Uhuru for 10 years. He deserves that package. Anafaa kupewa na hakuna mtu anamfanyia favor. Hata wewe Ruto ukiretire ukienda nyumbani ama ukitolewa hapo ukienda nyumbani, kutakuwa na hizo benefits za president. Wewe unakuja hapa kutuambia eti are you intimidating, blackmailing, threatening Uhuru Kenyatta? Ile parliament yenye mnatuambia mnapeleka mswada ya kwenda kutoa hizo packages za the retired presidents, hiyo ni ile parliament yenye maGen Z waliamuka wakacondemn kuwa inafaa ifungwe, wabunge wote waende nyumbani. Ndio unaanza kuja kutuambia. So when bills favor you, zenye zinakuja kwenyu eti you can use them to punish other Kenyans. So you tell us about parliament. When Gen Zs came, hamkutake an action to do the will of Gen Zs. So you want to do your will by removing retirement benefits of Uhuru Kenyatta. Three, if these are the people, Ruto, you depend on, no wonder that's why umepelekwa kwa mtaro na uko hapo kwa mtaro na huwezi toka huko. These people won't help you. They are not even scared that it is actually Sudi, Cherargei, Aaron Cheruiyot from one community. Are you targeting Uhuru because he's a Kikuyu? Tumekuwa na marais nchi nyingi hapa, the president of the United States of America, Barack Obama, Nelson Mandela, wamepatiwa hiyo respect yao, wako na uhuru wa kujiexpress all the time 24/7 kikatiba. Mbona Kenya hapa mnaanza kutufanya hapa that you are punishing people because they don't agree with you, so they are subject to punishments? I'm saying this, these are some of the curses I'm talking to you, Ruto. This regime of yours is cursed. Hii imelaaniwa na huwezi saidia. Eti sababu Uhuru ameongea, Uhuru ameexpress himself, he has aired his opinion. Now, because that opinion does not resonate well with your regime, so you punish him. Kwani taxes za Cherargei, Sudi na Aaron Cheruiyot ndio taxes peke yao zenye zinaamuliwa kama Uhuru anyimwe asinyimwe? Si ni zangu, hata mimi mwenyewe nalipanga taxes na nimesign hiyo social contract kuwa Uhuru aliserve the country for 10 years. He deserves to get those packages. None is doing him a favor. He's entitled as per our constitution. Kama hao ndio watu unategemea, akina Cherargei, akina Sudi, akina Cheruiyot, nyumbani utaenda sasa. Hata hiyo imeaccelerate speed yako ya kwenda home imefika 2000 kilometers per hour, mbio mpaka Sugoi, sababu ya hao vijana. William Ruto, William, I told you, Baba Raila Odinga alikuwa amekupanga, haukuwa unaona this. Nikakwambia Odinga baba aendelee kukaa mahali pema peponi, alikuwa amekuona mbali. Ulichukua uchaguzi yake kiharamu, sababu Papa Raila Odinga is forgiving. Mimi nitamuongelea sababu mazuri ya baba ilikuwa mingi, so imebidi mimi nipaki hapa nikukumbushe. Baba alikuambia hii uchaguzi ulipata, umemeza, imekataa kufika kwa tumbo, imekwamia hapa hapa, na hakuna siku itaingia kwa tumbo. That's why governance yako imekuwa rejected across the country. Nikakwambia, baba alikwambia, alikushauri vizuri. Najua kulikuwa mambo ya mashares wa mashares, Gachagua anaongea mambo ya shares, ukatafuta mbinu, ukaondokea Gachagua mwenye mliunda serikali na yeye, ukamtema, ukamweka kando. Baba akakupatia watu wake in the name of experts.
Maybe you didn't see if Baba was to die, ama was going to die, or you didn't see the situation we have now as a country. So akakupatia experts, politicians, ma politician as experts. Ruto, nataka nikuulize swali. Is Joho an expert for real? Ni expert wa nini? Joho expert wa nini? Oparanya ni expert wa nini? Na ukabuy hizo sentiments za baba eti nimekupatia experts. Hatukuwa na Wakenya wengine ambao si politicians wangekuwa ambao ni experts wenye wangekusaidia kwa serikali. Because you were desperate, ukapata hiyo idea ya baba Raila. Raila alikupanga vizuri, alikuachia hiyo kiti ya Kiaramu, lakini akapenetrate akaingia kwa serikali yako mpaka sasa hivi. Hao maexpert wamesaidia nini Kenya? Nakuuliza, wamesaidia nini Kenya? Hakuna. Ni politicians ulipewa. In fact, ma cabinet secretaries wako wote, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe na Kabogo, niongeze Joho, niongeze Oparanya, Wandayi, niongeze Mbadi. Hao ni wanasiasa, hakuna mtu expert hapo. Because you are desperate. Gen Z walikuwa wamekupeleka kwa mtaro, ndio ukaletewa hao na ukakubali tu. Saa hii no delivery of services, no development, no agenda, ni politics 24/7. Sasa watu wanauliza, hawa ma experts walikuwa wanasaidia nini taifa? Hakuna. Tunaelekea uchaguzi, hata siasa yenyewe hawawezi kusaidia. Wewe ndio unahangaika hapa kuzunguka Kenya mzima. Next time a bitter lesson. Kuiba uchaguzi ambao si yako, hata governance itakushinda. Sasa hii unaona wale wenye wanafaa kutetea hii serikali, akina Aggrey James Orengo, akina Sifuna, akina Amisi, akina Osotsi, wote hawako na wewe. So hizo viti zilipeanwa kwa hiyo government yako, ama ulipeana hapo, ama ulipewa uka embrace it, ni experts na wenzao kwa hiyo chama wamekataa hiyo serikali yako. Don't you see it was a waste? Na wewe ukaenda juu chini ukafukuza wale watu waliunda hiyo serikali yako, kina Gachagua, kina Nyoro Ndindi, kina Mithika Linturi, kina Justin Muturi, kina Machogu, ukawafukuza wote, ukaenda kukomboa watu kutoka nje. Ndio sababu shida zimekumba hii serikali yako, na hakuna siku utasaidia. Nimekuambia, subiri for the next episode is coming.